Habari gani mwanafamilia wa Together Online, wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na Kajala Masanja.
Okay.
Bado anazidi kutiririsha jumbe tofauti tofauti za kumcomfort.
Okay.
Kumcomfort ndo
Kama kumfariji hivi.
Kiingereza hicho mwanangu. Unajua mimi kidogo nimeishi nje. Kwa hiyo nashindwa hata maneno fulani ya hivi ya Kiingereza kuyabadilisha kuleta Kiswahili inakuwa ni ngumu sana kwangu.
Sawa.
Lakini Kajala Masanja bwana ameweza kuandika ujumbe wa kwanza tumetoka kukuletea. Huu ni ujumbe wa pili pia ameweza kuandika kwenda kwa rafiki yake Wema Sepetu. Kwamba bwana, katika maisha haya bwana kuna kusemwa vibaya.
Okay.
Kuna kusemwa vibaya, kuna kusemwa kwa kejeli na kila kitu. Lakini Kajala bwana kwenye ujumbe wake wa kwanza ambao tumetoka kukuletea anasema waga ni kipindi tu cha muda mfupi ambacho unapitia.
Okay.
Anasema ni kipindi tu kusemwa vibaya, ni kipindi tu kukataliwa, ni kipindi tu kusalitiwa, ni kipindi tu kutengwa, ni kipindi tu kudharauliwa, ni kipindi kuumizwa, ni kipindi tu kudhihakiwa. Unapopitia haya yote, usijione wewe ni nuksi au una laana au una balaa. Wewe ni umebarikiwa. Kinachotokea sasa ni kama umepulizwa na vumbi tu. Litakuchafua, lakini haina maana. Vumbi litabaki maishani mwako siku zote. Utafika mahali utajikung'uta, maisha yataendelea ukiwa safi.
Sawa sawa. Kwa hiyo wanakuchafua tu kwa vumbi, lakini itafika wakati utaamka, utajifuta vumbi lako, vumbi, utaondoka, utakuwa msafi tena. Kwa hiyo ni wakati tu, ni situation ambayo unapitia kwa muda mfupi, usijisikie vibaya sana.
Kweli usijisikie vibaya. Kajala kukomea hapo, akaja akasema kwamba siku zote Mungu achelewi, bali waga yuko on time.
Sawa? Okay. Sawa sawa.
Mungu waga achelewi.
Hawai wala kai.
Endelea kumtegemea Mungu.
Sawa.
Siku zote waga achelewi, siku zote waga yuko on time.
Okay.
Amekuja na kuandika kwamba dunia ilipofikia ukikutana na mtu anayejali, dunia ilipofikia kwa sasa hivi, utandawazi huu, ukikutana na mtu anayejali, anayekuthamini shida zako, anayejua ugumu wako na kukukimbilia unapopatwa na mitihani, basi mtu kama huyo mpe thamani kubwa sana.
Sawa.
Kwamba Wema Sepetu katika kipindi hiki ambacho anapitia, wale watu ambao wameonekana kumjali, kumthamini, kumpenda, awape thamani sana.
Sawa. Hawathamini kwamba dunia ile kufikia, maana yake inaonekana sasa hivi watu wema ni wachache, watu ambao ni watu wengi ambao watu wenye utu ni wachache pia.
Unafiki, unafiki mkubwa.
Kwa hiyo dunia ile kufikia, ukiona mtu ambaye anakuwa na wewe kipindi umepata matatizo, kipindi na hauna furaha, akawa ni mfariji wako, basi jitahidi pia kumthamini na kumpenda, na wewe pia umpe thamani yake.
Anasema kuna viumbe wazuri kwako na kuna nyakati fulani tu za katika nyakati fulani tu za neema na si vinginevyo.
Sawa.
Nikitokea shida wanakimbia.
Kwenye matatizo.
Kwamba Kajala labda kipindi kile ambapo mtihani unatokea alikuwa na watu wengi sana ambao wako karibu yake, ili ilipopata shida kama ile kila mmoja akachapa mwendo.
Lakini walijikataa akatafuta njia yake. Kwa hiyo ndio binadamu tulio wengi sasa hivi, yani ule utu wa sasa hivi.
Wasema nitajitokezaje kusimama na wewe wakati nchi nzima aisee na kuona mtu mchafu, na mimi niunganishe humo humo,
Mtu wa ajabu. Kwa maana yake atakuja kuonekana sisi tuna support hivyo, lakini ni unafiki mkubwa sana. Ndio maana hata Kajala sasa hivi unaona hayupo tena close na yani unajua kama vile kashapunguza hata marafiki hivi, yani simuonioni nini. Yani unamwona tu kuna Lamata, yani picha zake nyingi unaona kuna Lamata lea yule au peke yake nini, au Paula, yani watu ambao hawajulikani.
au peke yake, au marafiki wapya kabisa ambao
Kwa sababu nao kama vile kwa maana yake kama mimi nilikuwa na marafiki, nilikuwa na hesabu na marafiki wengi, afu leo hii nilipopata matatizo hakuna hata mtu aliyekuja kusimama na akasimama hata akaongea kwa msisitizo kwamba wewe yuko hivi.
kumbe wanafiki.
Kwa unafiki ni mwingi sana katika nchi hii, watu ni wanafiki, wana act kama wanakupenda lakini not true love, hawana upendo.
Anasema utu ni ghali sana na haununuliki ila kwa mapenzi tu.
Sawa?
Alafu akaweka emoji ya kikalamu kwamba bwana hiyo imeingia.
Umeandika. Sawa?
Anasema utu ni ghali sana na haununuliki ila kwa mapenzi tu.
Kwa gharama yoyote. Sawa?
Tayari
Kajala Masanja.
huyo ni Kajala Masanja. Lakini yote na yote, sisi jamani tunasema kwamba wangeamaliza tu.
Ise.
Wema Sepetu anasema kwamba ni mwingi wa rehema. Kuna mtu hapa anasema kwamba Wema Sepetu, samehe 7 mara 70, jina lako ni Wema na wewe unatakiwa uwe mwema pia.
Na wewe unatakiwa uwe mwema pia, usahau,
Yasahau. Okay. Usibebe chuki.
usibebe chuki.
Lakini wewe mimi nilihisi alikuwa amesamehe hadi kuposti pale, anasema acha nikuposti sasa ufaidike ufurahie. Lakini sasa kumbe wale sasa watu wake.
Wa karibu.
Unajua ile situation ilikuwa inazidi kupanda, yani kama vile ni moto umeanza kidogo alafu kaanza kuchanganya, unachanganya, unachanganya, unachanganya. Kwa watu wa karibu wakawa wanawatagi, wakawa wanafanya nini? Yani ile watu wakasema kwamba wewe amelia, wewe ndo hali ikajikuta imekuwa ngumu zaidi. Kwa hiyo Wema Sepetu kama Irene Uwoya ni mshikaji wako, washikaji ambao mmeanza Bongo Movie, mambo ya umisi kitambo, mnasameana tu, yanaisha haya mambo. Sio lazima ugomvi kama haya inakuwa ipendezi.
Huyu hapa anasema kwamba Bestizo anamshauri Bestizo. Anamshauri Bestizo kwamba hivi wewe hujawahi kukosea? Unakumbuka interview uliyofanya na kumwongelea Lulu, au umesahau Lulu, au umesahau kwamba Lulu aliumia? Wema nampenda tena sana tu, ila nyewe watu wake wa karibu ndo mnampotosha. Sasa Irene Uwoya anaingiaje hapo? Ina maana timu Wema tunapochambaga watu na kutukana tena matusi machafu haswa, kwamba tena matusi machafu haswa unakuta kwamba Wema Sepetu ndo akatutuma sisi? Hapana.
Hakuna jituma wenyewe mashabiki. Wema Sepetu anaweza kumfuata kila moja moja akamwambia fanya hiki, fanya hiki.
Anasema Wema Sepetu samehe 7 mara 70, binadamu hatujakamilika, wewe msamehe tu ili moyo wako uwe na amani. Kama kukosea walikukoseaga sana hapo nyuma, lakini yote ukayapotezea, basi na hili pia potezea, sababu Aristote mwenyewe amejua kosa lake na ametubu. Msamehe tu, Mungu atakusaidia kwa hilo my dear.
Sawa.
Lulu alimwambia kwamba katika ukikosewa vitu vile utakuwa ufanye, samehe hata kama hujaomba msamaha, lakini pia tafuta njia ya kusolve, kwa sababu kinacholindwa ni nafsi yako isiumie.
Jamaa msamaha. Lakini Kwa maana yake yani usamehe hata kabla jamaa ili, yani unajua ukishamsamehe mtu kimwacha tu yeye mwenyewe anabaki lakini ukimchukulia sheria anatengeneza tena chuki nyingine. Lakini ukimwacha anasema da, aisee nilimuongea lakini akawa amenisamehe tu. Yaani jinsi nilivyokuwa nimeongea lakini akanisamehe. Yaani kiasi kwamba wamfungulia hata kesi vile wale si manager, alafu Wema Sepetu akaifuta ile kesi akasema hamna, acheni mimi nishamsamehe. Kwake itakuwa ni atajifunza mno mara tatu yake Aristote. Naamini kabisa mpaka sasa hivi, mpaka kesho kutwa miaka yote kashabadilika sasa hivi.
Si ni kama naliye Mwijaku alivyosamehewa na Monde, kama aliyemheshimu Tanasha hakutaka kumwongelea tena.
Na Mondi. Lakini salirudi tena bali. Yaani ikawa tu kama mwezi mmoja.
Tanasha alikuwa anataka support, akarudi
Akarudi tena mara kwenye nini? Tupate mtoto mwingine wa kike. Jamani. Anza kumuongelea Mwambino, yaani hawachagi yani yule mwamba. Sababu tu ni techniques za biashara, huwezi jua pia. Kama mtu alikupeleka alikushtaki alafu tena ukaja ukaendelea kumuongelea, basi unajua wenyewe mnakubaliana, mnajuana nyewe wenyewe.